Kwamba itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza, niweze kuwakilisha salamu ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Anawasalimu sana, alipenda sana awe na ninyi katika uzinduzi wa nyumba hii ya mapadre, na alishaweka ratiba hiyo, lakini amepatwa na dharura, alishindwa kuweza kuwa na sisi siku ya leo, lakini uwepo wangu mimi ninamwakilisha. Kwa hiyo uwepo wangu ndio maana naleta hizi salamu zake kwenu. Nawasalimu sana na kuwapa pongezi nyingi sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Hongereni sana. Nitafikisha salamu za mkuu wa shirika kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na sisi wenyewe tunaona shirika la Wakarmeli wanaofanya kazi utume hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wanafanya vizuri sana, na paroko ameongea sana kazi mnazozifanya, ushirikiano na yote haya yote hii ni kwa sababu ya kazi nzuri ya wao wenyewe. Ndio maana nilisema wangekuwa wanagombana hawa jamaa, msingefanya chochote. Wangekuwa mkichanga pesa zenu hizo, alafu mnawaona sehemu fulani, alafu hamuoni matokeo, tusingekuwa hapa tunapiga na makofi na vigelegele, si ndio hivyo jamani? Kwa ndio maana tunawapongeza mapadri hawa Karmeli na shirika kwa ujumla kwa karama yao walionayo ambayo tunaiona katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na ndiyo mategemeo yetu ya kuona kila shirika linaonyesha karama yake. Tunawashukuru sana kwa utume wenu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba mwakilishi wa mkuu wa shirika fikisha salamu hizi kwa mkuu wa shirika kwamba tunayo amani na tunayo furaha na hatuna wasiwasi kabisa kwa utume wenu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mungu awabariki sana katika utume. Kwa ushirikiano mkubwa mlio nao waumini na mapadri wenu, tunawapongeza sana. Kama alivyosema baba yenu paroko, matunda yanaonekana. Na wewe mwenyewe ukija tu unaweza kusema hapa pana amani. Na ndio maana nawakumbuka sana watakatifu wawili, Mtakatifu Agustino na Mtakatifu Francisco. Mtakatifu Agustino alikuwa anasemaje? Upumue ndani mwangu e Roho Mtakatifu, niweze kupenda matakatifu, niwaze matakatifu. Sala yake hiyo. Na Mtakatifu Francisco anasema, e Mungu unijalie kupenda kuliko kupenda, palipo na mafarakano nilete amani. Na kwa sababu hiyo, katika ushirikiano huu mlio nao, tunaendelea kuwaombea mdumu katika hili. Kumbukeni, na yeye shetani hapendi haya mazuri mnayoyafanya. Kwa hiyo msimruhusu aingie kati yenu. Muendelee na ushirikiano huu mlio nao katika kulijenga kanisa lenu, parokia yenu na kanisa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuna washukuru vile vile, tulikuwa tunaongea anasema kwamba vika wa watawa, lakini vile vile ni dekani, lakini vile vile ni paroko, na si hivyo tu, ni Mkarmeli. Kwa hiyo hongera kwa kuwepo kwako hapa. Ni dekano wa dekania ya Mavurunzi, paroko wa parokia Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu, lakini huko vile vile ni vika wa watawa. Wewe ndio unakaa mkono wa kuume wa askofu mkuu. Hongera. Kwa hiyo ni kutokana na karama hizo ndio maana wanatokea hivyo Wakarmeli kama huyo hapo mmoja wapo. Na tunampongeza vile vile mwakilishi wa mkuu wa shirika, alikuwa hapa hapa, alikuwa na sisi.
Alikuwa kama paroko wa parokia ya Malamba Mawili, na kutokana na vipaji vyake shirika likamuona njoo huku, na leo tunasema ni halmashauri wa kwanza wa shirika. Bwana yetu tunakupongeza ndugu, hongera sana. Nakumbuka Baba Malale, mimi nimemkuta nalea Morogoro, nikaja na mimi kama mlezi, wakaninyakua bwana, nikaja Mavurunza, na leo tena naonekana hivi. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea katika malezi. Ni changamoto kubwa sana ambazo zipo leo. Malezi si rahisi, eh? Na ndio maana tunasisitiza kwenu wazazi, mlee vizuri watoto wenu, kwa sababu mito inatoka huko alafu inakuja huko. Mkilea hovyo mnatoa kazi kubwa huko. Kwa hiyo tuendelee kumwombea huyu baba huyu alee vizuri pale Morogoro. Roho Mtakatifu muangaze, aone kila kitu, aone hata wajanja ambao wanaruka usiku wanafanya nini, aone, ili aweze kuwaweka sawa, wapate watawa wazuri kama wanaofanya kazi jimbo kuu la Dar es Salaam na sehemu nyingine. Basi tunaendelea kuliombea shirika la Wakarmeli. Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa afya njema katika utume wenu na kuwaongezea yote, na vile vile kuwabariki katika malengo mlionayo, mfanikiwe na muweze kufikia hayo malengo na yafanywe kwa sifa na utukufu wa Mungu. Niwapongeze waumini wote. Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa afya njema, kulipenda kanisa na kuwapenda mababa zenu na kuendelea na ushirikiano huu. Wanakwaya, hongereni. Hongera sana kwa utume wenu. Maanake walipokuwa wanasema UWAKA WAWATA, mbona hatutaji nyinyi? Lakini kumbukeni huku kuna WAWATA na UWAKA, sio? Na vile vile kuna VIWAWA. Leo tunaona Utoto Mtakatifu wanaimba hapa. Kwa hiyo tunawapongeza. Na nimefurahi mnakomunika, Mmekomunika wengi sana. Na wale ambao hawajakomunika basi mwanong'oneze na kuambia komunika, acheni hiyo vikwazo vya ajabu. Komunika. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Ndio hivyo mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria. Jamani, ndivyo tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nawatakia yote mema katika utume wenu, kumbukeni ni wito. Bila shaka hapa ni UKWAKATA, sio? Kwaya ngapi? Kwaya nne. Ya kwanza? Haya, Mtakatifu Peter Claver watusalimie, wanyanyuke tuone. Asante. Kwaya nyingine? Terezia mtoto Yesu wasimame wakusalimie. Sasa hapo kuna nani? Siwaruhusu mkae. Kwani ni ninyi tu? Eti wengine wako wapi? Waambieni kwamba tukija kuimba kwenye UKWAKATA tunaimba, yani tunafanya kazi ya parokia, sawa? Kwa wote wanakwaya lazima muwepo hapo. Kwaya Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu. Sio kwamba ni nyie tu, hata ninyi Peter Claver, sio kwamba mko wote. Na nyie peleka salamu hizo, sawa? Mnajua kwamba tunawaangalia hapa, hawa ni wazazi wenu wanawaangalia, sio wanawachangia hao. Tuna albamu wanawachangia, sio? Kwa hiyo mje kuimba kwa ajili ya parokia. Haya, kaeni. Kwaya nyingine? Haya, mashahidi wa Uganda. Nyie. Hata mnyoshe mikono yote lakini bado wachache. Wengine wako wapi? Wewe unakaa tena. Wengine wako wapi? Mpeleke salamu hizo. Sawa eh?
Tunaimbia, tunapoimba tunaimba ni tendo la kiparokia hili. Sawa jamani? Na kwaya ya nne ni nani? Mtakatifu Martha, wasimame watusalimie. Mtusalimie sasa. Wengine wako wapi? Peleka salamu zetu kwao, waje kwenye matukio ya parokia kama haya. Sawa jamani? Tunawathamini sana, na ndio maana liturujia ilikuwa hai kwa sababu ya uimbaji wenu. Sawa jamani? Kwa sababu ya kujitolea kwenu na vile vile ni wito. Sawa eh? Tunawatakia yote mema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.